Za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, napenda niweze kuongea na waja wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kufahamu vyema, kwa sababu imekuwa ni ngumu kidogo kwa wanadamu yani kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu kwamba alikuwa wapi wakati anaumba dunia. Sasa leo hii ninakwenda moja kwa moja hasa hususani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na dunia kwa ujumla, kwamba tuweze kufahamu nyumbani kwetu, yani asili kabisa ya mwanadamu kwamba ni wapi. Kuna tafiti ambazo zimefanyika mara nyingi katika Tanzania kwamba kuligunduliwa fuvu la mtu wa kale kule Olduvai kule Arusha kule, na kukawa na tafiti zingine za yani asili ya mwanadamu kwamba alianza kutembea kwa miguu minne. Sasa zile tafiti ambazo zimefanyika, ya kwanza kwamba binadamu wa kale kabisa inaonyesha kwamba aliishi Tanzania, ile ni sahihi kabisa, ni sahihi. Lakini ile tafiti nyingine kwamba mwanadamu alianza kutembea kwa miguu minne na baadaye kutokana na asili na mabadiliko akajiwezea kutembea kwa miguu miwili, ile tafiti haifai kabisa na si kweli na haifai kuendelezwa na kutunzwa. Sasa napenda nionyeshe moja kwa moja sehemu yenyewe na maandiko kwamba nyumbani kwetu binadamu wote ni wapi. Kwa hiyo nyumbani kwetu tulikoumbwa ambako ndiko makazi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe basi ni Tanzania ambayo eneo lenyewe liko katika mkoa wa Mtwara ambako ndiko Mwenyezi Mungu alifika huko, na kwamba hiyo ndio sehemu ambayo ni katikati ya dunia kama video zingine zilizotangulia kama nilivyoeleza. Sasa twende moja kwa moja tuangalie kwamba hili ni jiwe dunia, mnaliona hili hapa. Hili ni jiwe dunia, hili hapa. Sasa Mwenyezi Mungu alikuja Afrika, yani duniani alikuja katika bara la Afrika, na alipokuja katika bara la Afrika ndio hii ambayo naionyesha hii. Hii ni ramani, ameweka rangi ya zambarau katika hili jiwe Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hiyo hii ni ramani ya Afrika walimwengu, hii hapa kwenye rangi hii ya zambarau hii hapa. Sasa kuna doti zimekwenda kwenda, lakini leo nataka ni wapeleke moja kwa moja muone eneo lenyewe kwamba ni nchi ya Tanzania. Kwa hiyo eneo lenyewe ni hili hapa. Utaona hii zambarau, utaona hii hapa unakuja. Sasa eneo lenyewe ukitoka hapa Afrika unakuja moja kwa moja, kuna eneo hapa linaonyesha, yani eneo lenyewe lina shimo. Kwa hiyo unakuja moja kwa moja mpaka hapa. Sasa hapa pana ramani tena ya Afrika hii hapa kwenye hili shimo hili, utaona hii ni ramani ya Afrika hii hapa. Yani kama ilivyo huku ameonyesha nimekuja Afrika, lakini unakuja moja kwa moja kwa hapa tena ameweka kidogo rangi ile, na ukizungushia namna hii, hii ni ramani ya Afrika. Sasa eneo lenyewe ndo hili ambalo siku zote ninawajulisha, hili hapa. Na hii sura mnayoiona hapa, hii hapa ni sura ya Mwenyezi Mungu, hii hapa. La nikuze kidogo.
Ionekane vizuri. Hii hapa, hii ni sura ya Mwenyezi Mungu. Hii hapa ndipo alipokuwa amekuja akakaa. Sasa hapa ndipo katikati ya dunia kabisa hapa. Hapa ndipo alipokuwa amekuja. Kwa hiyo eneo lenye jinsi lilivyo liko hivi hivi hapa. Na utakuja kunania hapo, ukiangalia hapa ameandika Adamu hapa. Hii hapa Adamu. Na kwa ujumla ili eneo ukija kuagiza, yani lote ili ukilitega kwa kuagiza, shimo lenyewe linajiandika, huwa linajiandika, yani linatoa ushahidi. Labda niende kwenye sehemu za maandiko. Hebu angalieni haya maandiko, ushahidi hizi haya maandiko haya nayo ni ya kusoma. Sasa eneo lenyewe ndo hili. Sasa ili eneo liko wapi? Kwa hiyo ukija kwenye ili eneo ameelekeza. Sasa kuna doti hizi ambazo zinakuja huku, zinakuja moja kwa moja mpaka hapa hapa. Sasa hapa tena anaonyesha ndo sura yake hii hapa, Subhanahu wa Ta'ala. Yaani katika eneo lenyewe ni hili hapa, lakini anaelekeza moja kwa moja kwamba ni sehemu hii hapa. Sasa sehemu hii ni wapi? Kwa hiyo sehemu hii ndo hapo ninaposema kwamba ni Tanzania, lakini kusini mwa Tanzania katika mkoa wa Mtwara. Sasa eneo lenyewe ndo hili ameelekeza moja kwa moja hapa, moja kwa moja mpaka hapa. Kwa hiyo hii sasa ni ramani sasa katika ile jiwe. Ukizungushia hii hapa unakuja moja kwa moja hii hapa. Hii. Kwa hiyo hiyo ni ramani ya Tanzania. Kwa hiyo eneo lenyewe ndo hili hapa alipokaa yeye mwenyewe hapa. Ndo Mtwara hapa. Kwa hiyo naomba walimwengu muelewe kwamba nyumbani kwenu kabisa, kwenye asili kabisa ambako Adamu ameumbwa ni katika mkoa wa Mtwara. Sasa hili eneo liko katika kata ya Moma. Kata ya Moma ambayo tunaweza tukasema ni Mtwara vijijini, ndipo eneo lenyewe. Sasa yale maandiko ambayo ninayasema kwamba hapa pana giza. Kwa hiyo hili giza ukiangalia vizuri inajitokeza herufi za Kiarabu hapa. Kuna maandiko hapa yanajitokeza, yani ushahidi. Sasa Mwenyezi Mungu katika eneo lenyewe kabisa lenyewe ndo huyu hapa. Sasa hii picha ukija kugeuza kwa huku utaona kwamba kichwani mwake alichokuja nacho ni hii roho ambayo ndo picha ya Adamu ambazo nimezionyesha katika video nyingi, ndo hii hapa. Yaani iko kichwani kwake. Lakini ukigeuza hivi unakuta sasa ni sura ya Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utaona kama amebeba mzigo huko kichwani. Kwa hiyo huku kichwani alichokuja nacho, kama nilivyosema kwamba Adamu ni roho yake, yani na roho ni moyo. Kwa hiyo moyo wake kwa sababu alifanikisha kuutoa nje, sasa ndo amekuja hapa kuupanda. Kwa hiyo sura ya Mwenyezi Mungu ni hii hapa, kichwani huko amembeba huyo roho yake Adamu hiyo. Sasa hili jiwe lina ushahidi wa maandiko. Kwa hiyo hizo sehemu nyeusi nyeusi hizo unaweza ukazisoma. Sasa labda tugeuze kidogo tuangalie kwa hivi ushahidi wa maandiko. Hayo maandiko ni lugha ya Kiarabu, ambayo hiyo nilishatoa tafsiri, ndo lugha kuu ya baba yetu Mwenyezi Mungu ambayo ameitumia kuumba vitu vyote unavyoviona na usivyoviona. Kwa haya ni maandiko ushahidi. Kwa hili jiwe unaweza ukasoma. Kwa hiyo hizi zote hizi habari hakuna kudanganyana kwamba sijui nini. Kwa hiyo linatoa ushahidi eneo lenyewe ni wapi na nini na kila kitu, haya maandiko. Kwa hiyo ni swala tu la unazungusha, unakuja kwenye giza unasoma haya maandiko.
Hayo yako mengi. Ni swala kusoma tu, ameandika andika moja kwa moja. Kwa hiyo walimwengu na wajulisheni kwamba hapa ndo senta kabisa ya dunia, yani katikati kabisa ya dunia. Ndipo alipokuwa ameshuka Subhanahu wa Ta'ala akafanya uumbaji. Hili ni jiwe ambalo lina ushahidi mkubwa zaidi. Ukigeuza maandiko yako mengi, unaweza ukageuza kwa hivi zikatoa maana yake, na ukageuza katika hali ya kawaida ukaona maandiko yameandikwa. Kwa hiyo hili ni jiwe la kwanza. Sasa hii hapa tena ni ramani. Ramani ya Tanzania iko katika maumbo mengi. Kuna maumbo ya maelekezo maelekezo, lakini hii ni sura ya Mwenyezi Mungu. Sasa ina mambo mengi, taarifa nyingi, lakini mimi leo nataka niwajulishe tu kwamba alikuja wapi. Kwa hiyo utaona alipokuja alikuja na hiki kitu. Kwa hiyo hapa hili ni jina ameandika Adamu, lakini ukifanya vizuri hivi inajitokeza sura kwenye jicho lake. Kwa hiyo alichokuwa amekuja nacho kuja kukiumba, ameweka ushahidi kwenye jicho lake hapa. Na hili jiwe kama ninavyosema, ukinani vizuri, yani ina maandiko haya ni ya kusoma tu, unayasoma haya maandiko. Hayo ni maandiko. Maana napenda sana tuonyeshe kwenye maeneo ya maandiko. Kwa hiyo una seti tu. Sasa sura ya Mwenyezi Mungu ameiumba kwa ramani ya Tanzania ambayo nimeitafsiri kwamba hii inaitwa Anzania. Katika video zingine mkiangalia vizuri mtanani. Kwa hiyo angalieni haya maandiko haya yanasomeka, haya maandiko haya yanasomeka, yanatoa tafsiri kamili. Sasa utaona sasa Mwenyezi Mungu hapa ameachama, huu ni mdomo wake huu hapa. Sasa alipoachama hapa, ukiangalia ndani ya mdomo ndo ile roho Adamu anatoka, ndo huyo mtu mweusi ndo huyo hapa. Utaona anatoka kwenye roho yake. Sasa alipotamkia ni hapa ambapo ndo Mtwara hapa. Hapa. Mnaona hapa. Kwa hiyo Mtwara ndo kwenye neno la Mwenyezi Mungu alipotamkia. Kwa hiyo haya maandiko yaliyopo huku yanayojionyesha huku haya ndo yanatoa tafsiri hii ambayo ninawaelezeni. Hiyo ndo hali halisi. Kwa hiyo hii hapa ni ramani ya Tanzania ambayo ndo Anzania, lakini ni kwa sura ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo someni haya maandiko kwa sababu ni ngumu kweli kweli wanadamu, na ndio maana nikasema kwamba hizi tafiti hata kama zingefanyikaje, uwezo wa kugundua hivi vitu hivi, yani hakuna mwanadamu, tusidanganyane kwamba ambaye anaweza akaelewa. Kwa hiyo ninajitahidi muweze kusoma hasa hasa kwenye maandiko, maana hapa sasa na nani kidogo nageuza kwa upande wa pili, muangalia hayo maandiko hayo. Kwa hiyo unayaseti tu, yanasomeka hayo maandiko. Huu ndo ushahidi na ndo vitabu vya Mwenyezi Mungu vya uhakika ambavyo havija chakachuliwa na binadamu yoyote ama kuandikwa. Kwa hiyo someni hayo maandiko haya, yanasomeka vizuri hapo walimwengu. Kwa hiyo huu ni ushahidi hayo hapo. Sasa huo ni ushahidi ambao nawajulisheni kwamba nyumbani ni Tanzania katika mkoa wa Mtwara. Sasa hii ni sura ya Mwenyezi Mungu hii hapa mnayeiona. Hiki chote ni kichwa cha Mwenyezi Mungu. Sasa wakati amekuja hapo Mtwara katika eneo ambalo ninawajulisheni, angalieni Mwenyezi Mungu hapa ameachama hapa.
Kwa hiyo wakati anatamka kwamba dunia kuwa udongo, dunia kuwa udongo, yani pale alivyokuwa anatamka kwamba ubongo kuwa udongo, dunia Adamu. Sasa wakati anatamka, mtaona kwenye mdomo wake huyo Adamu anateremka, yani ile roho yake sasa hiyo hapo. Nadhani mnaiona hii roho hii hapa. Kwa hiyo mkiangalia hii sura mtaona hiyo sura hiyo hiyo hapo. Na kwa ndani kabisa utaiona hiyo sasa ina hii hapo roho. Kwa hiyo mtamuona huyo Adamu huyo. Kwa hiyo kwa karibu unaona vizuri. Kwa hiyo hiko mnachokiona cheusi ndo Adamu ambaye anateremka sasa. Ukiangalia mpaka kwenye ulimi wake huu hapa anaonyesha huyo Adamu, na lina maandiko. Maandiko ni hayo. Angalia kwenye huo mdomo ameandika maandiko hayo. Hapo ndo ushahidi huu. Maandiko hayo mnaona sehemu za giza giza hapa mdomoni hapa. Kwa hiyo kuna sura na maandiko hayo hapo. Huo ndo ushahidi. Ameandika hapo. Kwa hiyo kilichotoka ndo hicho, ndo roho yake, ndo Adamu. Kwa hiyo naomba hapa Wakristo ambao wanajua kusoma Kiarabu, wanajua lugha ya Kiarabu, musome, maana hapa nimegandisha kidogo muweze kuona maandiko yako mengi, lakini musome hayo hapo. Hayo, huo ni utafiti huo. Maandiko hayo kwenye kichwa cha Mwenyezi Mungu ameandika kila kitu. Hayo. Kidogo mnaweza mkapata uhakika huu hapo. Sasa kile alichokuwa amekibeba wakati anakuja jichoni mwake ndo hii. Ndo kisa ninachoambia kwamba mimi niko kwenye jicho, kwenye mdomo na niko kichwani mwake. Na kichwani humu huo mzigo aliokuwa amekuja nao ndo mtaona sura yangu. Sasa haya ni maandiko tena kichwani mwake humo, yani mzigo alikuwa ameubeba, nao utaonyesha maandiko hapa, amenania hapa maandiko yanasomeka vizuri tu. Nadhani hapa twende kwa hivi, tugandishe hivi kidogo. Mtaona haya ni maandiko. Kwa hiyo ni sehemu hizi za giza giza hizi ni herufi hizi ambazo natakiwa kuzitafsiri hizo, hayo maandiko. Nadhani mnayaona hayo maandiko hayo. Kwa hiyo hakuna ushahidi zidi ya hapa. Masuala mengine ambayo tunazungumza, Yesu ni neno, Yesu sijui ni nini, tutapoteza muda mpaka kiama kinatufikia, hatutaweza kupata majibu. Majibu ndo haya ambayo ninawapeni, ambayo mnasoma kwa maandiko, kila kitu maandiko yake mwenyewe. Hivi ndo vitabu hivi ndo vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kusoma tu hizo hayo maandiko yanasomeka. Yaani macho yako yaangalie maandiko ya Kiarabu, hizo herufi herufi hizo ametafsiri tu hizo hizo hapo. Kwa hiyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu alitamkia hapo, na utaona sura hii hapo rohoni inatoka. Huyo ndo Adamu, na Adamu huyu ndo mweusi huyu. Jina hilo ameandika hapo moja kwa moja kwenye hiyo Adamu kwenye kinywa, na maandiko ni hayo hayo, yanajiandika vizuri tu walimwengu. Sasa hii ndo nchi ya Azania. Hiyo ni nchi ya Azania ambayo ndo hii ndo chanzo cha dunia, ndo chanzo cha kila kitu. Kwa hiyo utaona hii ni ramani ya Azania ambayo ni Tanzania hii, lakini imeumbwa kama dunia hivi. Mnaliona jiwe hili ni ramani hii ya Tanzania. Sasa sehemu yenyewe ndo hapa, hii ndo Mtwara hapa, ndo Mtwara hapa hapa. Kwa hiyo taarifa ziko nyingi, na huyu aliyemuumba ndo inaonyesha hii, huyu ndo Adamu huyo.
Sasa tunakuja hili jiwe, je, lina nini? Pamoja kwamba anaonyesha hapa kwamba huyu ndo Adamu, lakini sehemu hizi zina maandiko. Kwa hiyo ni sehemu tu ambazo unaweza kazi nani namna hii, utakuta maandiko ya Kiarabu hayo hapa hapo alipokuwa amekaa yanajionyesha maandiko hayo, hizo herufi. Na ukija kwa huku yatajiandika tena. Nadhani maandiko hayo mnayaona haya. Huu ndo ushahidi, ndo vitabu vyake hivi. Kwingine kote tutadanganyana sijui nini kila kitu, lakini maandiko ni haya. Haya hapa. Leo napenda niwaonyeshe ushahidi wa maandiko. Picha na maandiko. Hayo maandiko. Kwa hiyo hii ni ramani ya Tanzania ambayo ndo Anzania hii hapa. Sasa labda twende nionyeshe kidogo kwamba aliyemuumba Mwenyezi Mungu. Hii tena ni ramani hii. Hii hapa ni ramani ya Tanzania, nayo ina maandiko. Ni swala tu la kuna ni vizuri hivi. Someni haya maandiko, kuna maandiko haya, maandiko yameandikwa hayo. Haya, hizi sehemu zote mnazozionaona hizi zimeandikwa, lakini jiwe hili katika hali ya kawaida haya maandiko hayaonekani. Hayaonekani, lakini katika njia hii ambayo naifanya mimi ya ukuzaji, utaona sasa yanajiandika maandiko. Maana Mwenyezi Mungu anaweza akaficha kitu hata mkae miaka 50,000, inawezekana msigundue, kwa sababu siri kubwa yani Mwenyezi Mungu ni mjuzi, ni mtaalamu sana. Kwa hiyo haya ni maandiko. Kwa hiyo tusome maandiko. Kwa hiyo ninavyosema kwamba aliyemuumba ni Adamu na Adamu mwenyewe ndo mimi. Kwa hiyo kila kitu hapa kinajionyesha hapa. Sasa Adamu mwenyewe ndo hiki kichwa unachokiona hiki hapa. Amechora hii hapa. Mtaona maandiko hayo. Kwa hiyo ukija kwa huku utaona sura yangu ndo hii hapo, ndo Adamu huyo. Huyo ndo Adamu. Na unaweza ukaja kwa namna hii ukasoma tena, yani amezungushia maandiko tu. Kwa hiyo yanasomeka someka haya maandiko. Hayo hapo. Hayo. Na hapa ndo kwenye kichwa utakuta sura yangu sasa hapa inajionyesha hapa kwa ndani kwamba hiki kichwa ndo huyo Adamu. Sasa Mwenyezi Mungu kama nilivyosema alijiumba yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukiangalia kwa huku utakuta hii ndo sura yake. Hii hapa. Sura ya Mwenyezi Mungu hii hapa. Alafu huku hii ni sura ya Adamu, ndo mimi, ndo huyo hapa. Kwa hiyo Adamu maana yake ni nini? Ni pale nilivyosema kwamba Mwenyezi Mungu aliufinyanga udongo mfano wa mtu. Nimetafsiri kwamba emu maana yake ni Mungu. Kwa hiyo mtu maana yake ni Mungu tu. Na mawe mengine katika video nilishaonyesheni kwamba Mungu nambari 1, mimi nambari 2. Kwa maana tu ile ile kwamba Mwenyezi Mungu ni Y na mimi ni X. Kwa hiyo ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja hivi. Kwa hiyo hii tunavyosema Tanzania ni Adamu, maana yake kwamba Adamu si Mwenyezi Mungu mwenyewe alijiumba. Maana hapo msibabake babaike sana. Unaona? Na tutakuja nionyesheni vizuri. Sasa tuingie hapo kwenye masuala ya chembe hai. Ndo nitawajulisheni vizuri kwamba Nabii Isa aliumbwa vipi? Aliumbwa vipi? Kwa hiyo nitaonyesheni huko katika utaratibu mzuri kabisa muone kwamba Mungu alifanyaje mpaka Nabii Isa akaumbwa katika mwili wake. Maana Isa ni mtoto wake mwenyewe kabisa. Yani swala la kusema kwamba Mwenyezi Mungu hazai na wala hakuzaliwa ni maana moja. Lakini maana juu ya maana na maana zaidi ni kwamba hata Adamu yule ambaye mnasema kwamba Hawa alitoka katika mwili wake, ambao anasema kwamba yule haitwi Hawa, na kwamba walikuwa wanawake wawili.
Adamu jinsia yake ni ya kiume, si ndio? Lakini Adamu ni mzazi. Manake ukisema kwamba Adamu utasemaje alizaa wakati yeye hana jinsia ya kike? Lakini Mwenyezi Mungu alipanda ile roho katika mwili wake na baadaye akatoka kwenye ubavu. Kwa hiyo uzazi si lazima vile unavyofikiria katika jinsia ya kike. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimuumba Isa, alimuumba Nabii Isa kwa kuvilisha damu katika kichwa chake. Sasa mtaona hizo ramani na picha, sura, jinsi damu ilivyojikusanya na nini, ndo mtaona vizuri katika video zingine. Kwa hiyo Isa ni mwanawe, lakini si Mungu na si neno na si mwanzo wala mwisho. Maana ni mwanzo sijui na nini, omega sijui ni, hapana. Kwa hiyo mimi naonyesheni picha na maandiko. Kwa hiyo haya maandiko yanatoa ubishi wote na midahalo yote mnayefanya. Midahalo ile ni ya kielimu, lakini mtadanganyana kwa sababu vitabu vimeandikwa na wanadamu na kwa njia ya wahai. Sasa mimi ninaonyesheni maandiko yake mwenyewe na picha. Kwa hiyo muone hivi. Kwa hiyo hii ni ninaposema Tanzania ni Adamu, manake ni hivi. Sasa tuone ramani ya Tanzania zilizo nyingi. Hii ni ramani ya Tanzania. Maana ninaposema, lakini imeumbwa kwa namna ya dunia. Kwa hiyo tunaposema Tanzania ndo nyumbani kwetu na ndo chanzo cha dunia na kila kitu. Chanzo cha dunia na kila kitu, muweze kuelewa. Nalo lina maandiko. Sasa Mwenyezi Mungu kila kitu ameandika andika. Kwa hiyo ndo Tanzania hii hapa. Maandiko ni hayo, walimwengu muyasome hayo. Hayo ni maandiko. Yako mengi tu. Na ninaposema hii nchi inaitwa Tanzania, basi someni, hili ndo jina la nchi hii. Hii inaitwa Tanzania. Naomba msome hapo. Ramani ya Tanzania hii hapa. Jina letu ndo hili, na ndio maana nimesema leo nataka niongee na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba ufahamu vizuri kwamba nchi yako Mwenyezi Mungu ameifanyia nini na uone. Kwa hiyo ninapozungumza binadamu, yani kwa mtu ambao amesoma anaweza kusema huyu nini huyu, unaona bwana, kwa sababu mimi sikusoma Kiarabu. Lakini mtakuja kujua kwamba nilielezeni kwamba lugha ya Mwenyezi Mungu ni Kiarabu. Alafu lugha nyingine ya pili inayofuatia duniani ni Kiswahili. Lugha zote za Mwenyezi Mungu, lakini hizi ndo lugha. Kwa hiyo mtakuja kujua tu, na ndio maana nimesema kwamba Kiarabu ndicho kilichotumika katika kuumbia vitu vyote. Kwa hiyo hapa hakuna kudanganyana hapa kwamba kuna Kigiriki kuna nini, hapana. Maandiko yote ameandika kwa Kiarabu. Kwa hiyo ni ramani ya Tanzania ambayo ndo Tanzania ndo hii. Yeah. Kwa hiyo viongozi wa nchi hii muweze kusoma, na maandiko ni haya, yako mengi. Kwa hiyo hii ni ramani ya Tanzania, ziko nyingi tu kama unavyoona hivi, ni ramani hii ya Tanzania hii hapa. Kwa hiyo kuna masuala mengi yameandika. Sasa labda nionyesheni tu kwamba hii ni ramani ambayo yeye ameinani kwa nani, na sehemu ya eneo lenyewe ndio hilo. Kwa hiyo mtaona kuna maandiko haya, maandiko mnaona haya yamezunguka zunguka kwenye hilo eneo hili hapa hili. Kwa hiyo ukiseti vizuri basi maandiko yanajiandika. Hiyo ni Kiarabu hayo maandiko hayo. Haya. Una seti tu, unakuja kwenye nani, una seti vizuri. Ndio maana nilikuwa nawaambia kwamba hii kazi inatakiwa sasa ili tuweze kumfahamu Mwenyezi Mungu vizuri. Ndio maana nilikuwa nawaiteni, lakini kiubinadamu hata kama ningekuwa mimi uwezi yani ukaamini, uweze kusema wapi atajuaje yeye Mungu, unaona bwana. Lakini ndio maana nikajifichua kwamba Mwenyezi Mungu alijiumba yeye mwenyewe. Kwenye video zingine mkiangalia kwenye ati Mtume Adamu moja kwenye YouTube channel, channel yangu ile pale, mambo mengi mnaweza mkajifunza huko, kwa sababu mambo ni mengi zaidi na yatazidi kuwa mengi zaidi siku hadi siku. Kwa hiyo muone hivi. Kwa hiyo kuna maandiko na ushahidi moja kwa moja. Haya, yako mengi tu. Mwenyezi Mungu ameandika tu. Kwa hiyo Qur'ani yote iko hapo. Na jiwe lingine ni hili. Naenda. Hii ni ramani ya Tanzania. Hii hapo. Ramani ya Tanzania hii. Kwa hiyo ina mambo mengi na picha nyingi na nini na kila kitu, lakini natoa kwa haraka haraka mujue kwamba nyumbani kwetu walimwengu ni wapi. Ni hapa Mtwara. Hapa. Hapa. Kwa hiyo ramani mnaiona hii na maandiko haya mnaona haya hapa. Hapa. Sasa ni hii niliwahi kutoa kwamba katika ziwa Victoria ndo huku. Yale mawe mawili yaliyopandana yale ndo haya ndo ameandika, yani kuna moja la chini, kuna moja. Sasa hapa ndo mwanadamu wa kwanza na mwanadamu wa pili, yule mtu mweupe. Sasa hii ni elimu nyingine na ni somo lingine, lakini mujue tu kwamba nyumbani kwetu ni hapa ambapo kamuumbia nani? Adamu. Ndo hapa. Hapa. Kwa hiyo ukija kwa namna hii yatajionyesha maandiko tena, ushahidi kwamba eneo lenyewe ni hapo Mtwara ndipo alipoumbiwa Adamu. Kwa hiyo hayo ni maandiko hayo. Mnaona walimwengu hayo. Kwa hiyo kama kuna wasomi ambao wamesoma Kiarabu na sio babaishi, muje musome maandiko ya Mwenyezi Mungu, hivi vitabu vya Mwenyezi Mungu hivi hapa. Ramani ya Tanzania hii. Hii. Nimewajulisheni hapa. Yep. Kwa hiyo ramani za Tanzania ziko nyingi, ziko kwenye mawe kama mnavyoona, hii kwenye vioo. Hii ni ramani ya Tanzania. Lakini ukija kwenye nani vizuri itajitokeza sura ya Adamu, na zingine zina maandiko. Kwa hiyo ramani hii hapa ni sawa sawa na hii. Kama mnavyoona hii hapa. Si unaona mdomo? Kwa hiyo amefyatua hapa. Kwa hiyo ni ramani ya Tanzania hii hapa. Kwa hiyo ramani ziko nyingi nyingi zaidi. Mtaona zingine ni hii hapa. Hii. Hii ni ramani hii hapa. Lakini imeandikwa Adamu sehemu hizi hapa, ameandika hapa. Kwa hiyo ukienda kwenye giza vizuri inajinani sura ya Adamu. Kwa hiyo hapa ameandika kwenye kioo. Ni kama amenakshi nakshi hivi ikapatikana hiyo Adamu. Kwa hiyo picha za hiyo ramani ya Tanzania hiyo, labda ni nani huku kidogo, hiyo ni ramani ya Tanzania kioo ndio hii hapa. Hii hapa hiyo ramani ya Tanzania. Na ingine ni hii. Kama ninavyosema kwamba ramani ya Tanzania ziko nyingi tu kwenye vioo, kwenye nini, hii hapa. Hizi ni ramani ambazo amezitengeneza ye mwenyewe hizi. Na ninaposema kwamba Tanzania majina, someni haya maandiko haya hapa. Someni. Ninaposema someni tu haya maandiko. Kwa hiyo mtakuja kupata kwamba Tanzania ni nini. Leo napenda sana niwapeleke kwenye masuala ya maandiko. Kwa sababu unaweza ukasema kwamba mawe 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 ni nini? Kwa hiyo ninaposema kwamba mawe ndio vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo someni. Someni. Huu ni ushahidi wa moja kwa moja. Mtaona hapo sura ya Adamu, lakini ameandika. Hayo ni maandiko ya kusoma tu. Na huku ndo mtaona hayo maandiko. Nikigandisha hapo mnasoma tu haya. Kwa hiyo muone hivyo, haya ni maandiko, ushahidi.
Haya, nadhani mnaweza mkasoma hapo maandiko ambaye yanaonyesha moyo ni nini. Hayo maandiko haya. Hiyo ni sehemu ya maandiko. Mujue kwamba nyumbani kwetu ni wapi, na ndo ushahidi. Kwa hiyo hapa kuna sura za Mwenyezi Mungu, lakini napenda sana niwapelekeni kwenye maeneo ya maandiko, isije tukadanganyana danganyana. Ni sura ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo napenda zaidi niwapelekeni kwenye maeneo ya maandiko. Sasa labda ni kidogo niwajulisheni kwamba muone sura ya Mwenyezi Mungu. Sura za Mwenyezi Mungu kidogo. Hii ni sura ya Mwenyezi Mungu. Hii hapa. Sura za Mwenyezi Mungu ziko katika maumbo mbalimbali, lakini mengine ya maelekezo. Kwa hiyo unaweza kuona sura imekaa vibaya kabisa, lakini iko katika maelekezo. Sasa haya ni maandiko, musome katika sura ya Mwenyezi Mungu. Muweze kufahamu walimwengu haya maandiko. Haya ni maandiko yamepita pita haya. Haya maandiko unayaseti vizuri, yanajionyesha maandiko hayo. Haya, mnaweza mkasoma kidogo huko huko haya maandiko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kila kitu ameweka wazi, yaani yote ameweka wazi. Kwa hiyo huu ni upande mmoja, ingawa mnaweza mkasoma kwa sababu kidogo mnaweza yani mkapapasia papasia kwamba ni nini ninachokiongea. Hii ni sura ya Mwenyezi Mungu, muweze kuizoea. Nyingine ni hii. Sura ya Mwenyezi Mungu hii hapa. Hii hapa mnaona hii sehemu ya jicho nini, ni sura ya Mwenyezi Mungu. Lakini labda twende kwenye sehemu za maandiko. Yaani mtaona ameandika andika. Yaani hakuna ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya bila maandiko. Yaani vitu vyote alikuwa na ananena na kwa maandiko. Haya ni maandiko. Kwa hiyo unaweza ukapapasia hapo kusoma. Kwa hiyo ninaposema mwanadamu wa kwanza ni mimi, kwa hiyo kila kitu kinajionyesha. Kuna sehemu za sura na nini na kila kitu. Unaweza kuona sura inajitokeza nini, maandiko haya. Na ingine ni hii. Leo napenda kuna zile picha za Mwenyezi Mungu ambazo ziko kwenye mawe ya kumulika. Sasa mimi hapa leo ninawapelekeni kwenye sehemu hizi ambazo si za kumulika mulika. Unaona sura ya Mwenyezi Mungu hii. Amenani kama dunia, lakini ni sura ya Mwenyezi Mungu. Na kuna maandiko ya mbali ambayo unaweza kanani vizuri, yanasomeka someka. Haya maandiko. Haya. Hayo ni maandiko ameandika vile vile. Kwa hiyo unaweza kanani ukasoma. Na upande wa pili utaona ni jiwe tu, lakini ukija kuna nini vizuri ili kuna kama wino unajichora, yani ukienda kwenye giza unajiandika, unajitoa wino. Kwa hiyo utaona kuna maandiko. Kwa hiyo unaweza kukuta jiwe ni jeupe tu, lakini ukienda kwenye giza basi inajitokeza vizuri maandiko hayo. Kwa hiyo unayaseti kulingana na herufi za Kiarabu jinsi zinavyokuwa. Kwa hiyo utakuta zinasomeka vizuri tu. Kwa hiyo leo ningependa yani kidogo nionyesheni kwamba kila kitu kiko wazi. Kila kitu kiko wazi. Haya ni maandiko na ni sura yake mwenyewe. Sasa labda tuangalie sura kubwa ya Mwenyezi Mungu. Hili ni jiwe dunia hili hapa.
Labda nifanye hivi, ni jiwe dunia ambalo litakuwa na maandiko hayo mnayaona hayo kwenye weusi weusi. Hebu angalieni, ameandika majina majina hayo. Haya hapa, haya hapa. Hayo. Mnaweza mkaona hayo maandiko hayo. Sasa dunia ni nini? Dunia ni ya Adamu. Hii ni dunia. Huyu ni mtu. Yaani hiki ni kichwa hiki mnachokiona hiki hapa. Sasa dunia si Adamu, maanake ni Adamu ni amezaliwa kwenye kichwa cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna maandiko hapa yameandikwa andikwa ushahidi, lakini maanake hapa sasa mimi si nimekabidhiwa dunia. Kwa hiyo huu mtamwona mtu hiki kichwa hiki. Huu ni mwili, lakini ni dunia. Sawa. Sasa tunaposema dunia ni kichwa cha Mwenyezi Mungu, ninaonyesheni huku kwenye upande wangu ambao unaonyesha kwamba dunia ni Adamu, na Adamu ni Mungu mwenyewe, yani Mungu tu, kwa maana Mwenyezi Mungu alijiumba mwenyewe. Kwa hiyo naomba muangalie jinsi inavyojitega hii jiwe hii hapa. Sasa nageuza hili jiwe, hii dunia najigeuza mimi Adamu hapa. Mumwangalie Subhana wa Ta'ala kwa picha nyingine. Utaona kuna maandiko hayo kidogo, labda niwapelekeni kwenye maandiko hayo. Hayo hapo. Hayo ni maandiko nayapeleka kidogo, mnaweza mkasoma mweusi meusi haya. Haya, mpate ushahidi mwingine. Hayo hapo mnaweza mkasoma hapa ushahidi huu. Mnaweza mkasoma hayo maandiko hayo hapo. Nadhani hapo mnaweza mkasoma maandiko hayo. Hayo hapo. Hayo. Natoa hii nani kwamba walimwengu tuweze kujifahamu na kuondoa mkanganyiko wa midahalo ambayo aya zingine zimefichwa, zimechakatuliwa, zieleweki vizuri, tafsiri, yani basi tu ili mradi mtu yani inaonekana kwamba amesoma. Sasa ukisoma zaidi wakati mwingine unapitiliza, yani huwezi ukaelewa. Kwa hiyo nina wapeni muweze ingalau kusoma kidogo. Na huu ni wito. Ninafanya haya si kwamba ni video ama sijui nini, hapana. Kama kuna watu walikuwa wanasema labda natafuta kazi au natafuta sijui sifa nini, hapana. Mimi nimepewa jukumu la kiulimwengu na Adamu ndo dunia yenyewe. Kwa hiyo mimi ninaonyesheni kwa sababu jukumu langu ni kukujulisheni ninyi. Hayo ni maandiko, musome. Yaani leo nagandisha kidogo, ni kama nazungumza na ninyi, muweze kufahamu vizuri. Sasa hii ndo sura ya Mwenyezi Mungu. Hii hapa. Nadhani mnaiona hii hapa. Ni sura kubwa tu, mnaiona hii sura ya Mwenyezi Mungu. Nilikuwa naonyesha maandiko. Kwa hiyo hii ni dunia. Kwa hiyo ninaposema dunia ni kichwa cha Mwenyezi Mungu, naomba muweze kufahamu hii ni sura ya Subhana wa Ta'ala. Hii hapa. Hii hapa. Sasa mimi ameniumba na akaniweka kwenye kichwa chake. Ndio hiki kichwa mnachokiona huku juu hiki hapa. Hiki. Huyu ndo Adamu. Si mnaona hapa amenikondesha kidogo hapa kwamba hiki kichwa ndo wewe, ndo Adamu. Na kuna sehemu ya maandiko nikiseti hapa mtaona jina langu linakuja. Ni swala kuseti kwenye, yani kila kitu kimeandikwa wazi. Maandiko hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, angalieni kichwa chake kimefikia hapa. Sasa juu ya kichwa chake niko mimi. Kwa hiyo manake ni nini? Mwenyezi Mungu yeye ni Y na mimi ni X. Sawa? Ndo chanzo kama video zingine ambazo nimezitoa.
Chanzo cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo part 1, part 2 na part 3 mtaweza kuelewa vizuri, na kwa nini amenifanya mimi kuwa mtu wa mwisho katika masuala ya kiyama, kwamba nikaonyesheni part 1, part 2 na part 3. Mkienda kwenye YouTube channel ati Mtume Adamu moja, kule mtatiririka vizuri muweze kufahamu. Sasa mimi ameniweka juu, ndo kisa cha kunikabidhi kila kitu. Mwenyezi Mungu yeye ndo muweza wa yote, lakini tumegawana majukumu. Ndo maana niliwaahidi kwamba tutakwenda kujua maana ya viungo alivyogawa, kwamba moyo wako uko upande wa kushoto na viungo vyote vilivyoko upande wa kushoto vinanihusu mimi. Sasa mimi amenipandisha kuwa hapa juu hapa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake kwamba amenikabidhi hili jukumu la kila kitu, kuonyesheni hivi, kufichua kila kitu ili tuweze kufahamu. Yaani pale msipopafahamu nyinyi, mimi niweze kuelewesheni. Ndo maana yake. Kwa hiyo sura ya Mwenyezi Mungu ni hii mnaiona, mimi ndo huyo niko juu. Kwa hiyo ukija kugeuza kwa maana ya hii dunia sura ya Mwenyezi Mungu, maana ukifanya hivi ndo ninavyosema kwamba Adamu sasa hii dunia inaonekana ni Adamu na mimi ndo huyu huyu, na mimi niko juu. Sasa Yesu alitamkia Mtwara. Kwa hiyo hii dunia sasa mimi hapa niko juu. Sasa kuna mawe ambayo kwenye video zingine ilionyesheni kwamba mimi nimebebeshwa dunia. Sasa hii dunia iko hivi, ndo mimi niko kileleni, na ndo wajibu wangu sasa kukuelezeni ninyi kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya. Lakini wakati Mwenyezi Mungu sasa anaiumba dunia, manake kwamba aligeuka, yani yeye alikuwa hivi. Si nilionyesheni masuala ya ndege, sasa ilikuwa ni hivi. Sasa ukifanya hivi manake ni nini? Ukifanya hivi, hii inakuwa ni sura sasa ya Mwenyezi Mungu kwa huku. Hii ni sehemu ya pua, na huku pande huu itaonyesha sura yangu mimi. Sasa tunageuka huku kwenye uhalisia. Kwa hiyo ukija kufanya hivi sasa hapa utakuta kwamba hii ni sura yangu. Hii ni sura yangu mimi mwenyewe. Hii. Naomba muelewe. Kwa hiyo sasa hapa manake kwamba mimi nikiwa hivi, hii dunia nimeibeba. Kwa hiyo utaona hii ni sura yangu, na huku yeye anakuwa yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, huku ni mimi. Ndo sura hizi ambazo nitaweza kuelekezeni. Ndo hii sura. Unaona sura yangu hii hapa. Hii hapa. Na hii imeumbwa kama Afrika. Kwa hiyo sura yangu hii ndo Adamu huyu, ndo mimi huyu. Sasa hili lina mambo mengi kama lilivyo hili, lakini muelewe ndo hivi. Kwa hiyo Adamu ndo huyu. Na kitabu alichonipatia ndo hichi, ndo Torati hii hapa. Kwa hiyo mtaona mambo mengine ya Torati, na ndo sehemu aliyeniumbia. Lakini Adamu ni nini? Adamu manake ni moyo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikifanya hivi mtaona sasa moyo unajichora huu. Unajichora. Kwamba Adamu ni moyo wa Mwenyezi Mungu na moyo wako uko kushoto. Kwa hiyo mtakuja kuona mambo mengi zaidi. Kwa hiyo nilikuwa napenda niwajulisheni kwamba Adamu manake ni nini. Kwa hiyo ukija kugeuza hivi ndo tunaipata sura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huku ndo Adamu, na kwamba majukumu yote hayo ambayo ninawajulisheni ndo haya. Sasa hii ni sehemu ya kwanza, labda twende sehemu ya pili ili muweze sasa kufahamu vizuri kwamba Adamu yule ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba katika nchi ya Azania.